Lakini ukiona mtu ana maisha yake anampigania mtu, kumpigania mtu na uchawa ni vitu viwili tofauti. Watu mnashindwa kuelewa hicho kitu.
Wewe unampigania Diamond?
Mimi narudi kwako kwa swali lako. Makamu wa rais anafanya kazi ya nani?
Ya rais.
Ni chawa naye?
Hapana.
Kuweni na heshima na maneno. Ndio maana nakwambia jifunzeni elimu ya maneno. Itawasaidia. No, njoo, mimi nakupa elimu ya maisha ili ujue. Jifunzeni elimu ya maneno. Jifunzeni elimu ya maneno.
Baba Levo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema sasa ni muda wa Diamond kumpatia kazi nyingine na ili aache kazi ya uchawa.
Yeye katamka Baba Levo.
Diamond akamwambia imekwisha, big deal inakuja.
Twende taratibu. Yeye katamka. Ni yeye mwenyewe kwa kauli yake katamka. Mimi ushasikia natamka? Kwa nini uniweke kwenye kundi ambalo yani mtu sio jambazi unasema ni jambazi? Ili polisi wanikamate? Ushaniona naiba? Ndio anasema hivi, kujifunza kauli ndio watu wengi tunashindwa, maneno. Maneno ndio tunashindwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu jifunze. Unajua mimi na elimu kubwa sana sasa ya maisha kuliko watu wanavyonifikiria. Kazi ya bunge ni nini?
Kutunga sheria.
Wako chini ya nani?
Chini ya speaker.
Chini ya speaker. Kuona wao ni machawa?
Hapana.
Sasa jifunze.
Wapo kwa mujibu wa sheria.
Wapo kwa mujibu Na mimi nipo kwa mujibu wa sheria, ndio maana naitwa H Baba.
wa sheria. Kati ya Baba Levo na Mwijaku, kwa kuangalia mtazamo wako wa kawaida, nani chawa?
Pale hakuna chawa. Wala Baba Levo sio chawa.
Wala Mwijaku?
Wala Mwijaku sio chawa. Ila neno chawa lililetwa na watu kuunganisha uwiano wa mtu aliyoko karibu na mtu, wakasema awe anaitwa chawa. Sasa chawa, kazi ya chawa wewe unaijua. Kuna chawa, kuna kunguni, kuna kiroboto. Wale wadudu wote wanafanana. Kwa nini neno la chawa sasa ndio likawa kubwa? Sababu ya elimu yetu sisi vijana sio kubwa. Tuna fikra potofu sana. Yaani watu wanavyohisi wao. Kila mtu anayekuwa karibu na mtu basi ni maskini, anaga hata mia. Ndio maana watu wanalipeka lile neno kwa haraka sana, ni kwa kufikiria wao. Mimi ni baba mwenye manyumba. Cha kwanza watu wanatakiwa waniheshimu. Ni baba ambaye nimefight maisha yangu mwenyewe na maisha yangu ambayo namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo inapofikia hatua mpaka nakwambia niko na Diamond Platnumz, ni kwamba ni mdogo wangu ambaye kaamua kunisamehe kwa sababu namkubali. Si kwamba eti nikifika pale haya, mimi niko Mwanza sasa hivi. A Diamond yuko wapi? Alikuwa Zanzibar. Sasa atakuwaje Zanzibar afu chawa wake sasa awe Mwanza?
Labda umefuata upepo. Watu wanasema umefuata upepo. Diamond ukiwa naye karibu, kuna vitu ambavyo na wewe vitakufuata hivi, deals nyingi.
Diamond ni mtu wa watu. Kila mtu anatamani kuwa karibu na Diamond, kila mtu. Na ukiwa na Diamond wewe nyota yako inang'aa zaidi sababu yule ni mtu wa watu.
Kwa umefuata nyota.
Sio mimi nimefuata nyota, na kuelezea jinsi ilivyo. Kuna watu wanaenda kuloga ili wapige tu picha na Diamond. Shabiki anaenda kwanza kwa mganga ili akifika kwa show tu apate picha tu hata moja na Diamond. Na anakosa picha sababu kaingia cha kike. Diamond ni mtu wa mwisho, akikwambia nimekukubali kakukubali. Diamond mimi kunipandisha pale ni hatua kubwa sana. Kwanza kanda ya Ziwa tunatakiwa tujivunie. Hiyo ni hatua kubwa. Ogopa msanii namba moja anaamua anasema sasa hivi nampandisha H Baba kaka yangu, ndugu yangu. Kwa nini mimi nisipiganie? Kwa nini mimi nisimhangaikie Diamond? Tamhangaikia mwanzo mwisho kwa lolote, kwa chochote.
Na kupambana na Harmonize pia.
Kupambana, mimi siwezi kupambana mtoto mdogo. Nawe alabi yako nimeiweka hapa mfukoni. Nina arabi kwa mtu yeyote anayemsema Diamond vibaya. Naita defender, wanabeba wanaweka ndani. Ndio style ndio kuja nao. Mimi siishi kama watu wengine. Mimi napita kwenye makundi nikikuta mnamsema vibaya Diamond, napiga simu defender nakuja ninawachota. Mtajijua wenyewe. Heshima ifuate mkondo wake. Mnatakiwa mheshimu. Yule ni mwakilishi wa nchi. Unamsemaje vibaya? Lazima mtu umtie nguvu kuongeza juhudi kwa kulitangaza taifa letu. Kwa nini tunakaa kupiga misumari ambayo haina faida? Kwa mimi sasa hivi ndio nikwambie leo.
Unatembea na RB.
Natembea na RB. Diamond alipo atakaponiita kakaangu njoo, nimeshafika hata kabla yetu hajamaliza ile kauli, kwa sababu Simba ni mtu wa watu.
Diamond ni mtu wa watu. Angekuwa na roho mbaya asingemtoa hata Harmonize wewe.
Harmonize akipiga show akakuita, vipi unaenda kuperform?
Diamond akipiga show nitaenda kuperform. Diamond Platnumz Simba. Mimi naitwa H Dangote sasa hivi. Platinum Dangote. Kuhusu nani?
Harmonize anapiga show.
Hajawahi kunilipa show hata moja.
Sasa anasema nakulipa na mkataba mna sign.
Kama ulishindwa kunilipa kipindi ambacho nipo na wewe, huwezi kunilipa. Diamond juzi tu hapa, juzi tu show ya juzi hapa. Kupanda tu pale tu, yani kupanda tu pale tulivyoniita kupanda kusalimia na nini, nikapiga uno kidogo pale, nikaliamsha Simba, kaniambia mzigo wako tayari uko chini pale, kaona na Babu Tale. Nashuka Sio kuvuta.
Vuta. Kama shilingi ngapi?
Nimekuta mzigo. Siko wazi, nishaongea, nimepewa milioni 10 kwenye show. Hiko wazi. Hiyo ni kwa kuiheshimisha Mwanza, kwa kuheshimisha Wasukuma, kuheshimisha Watanzania. Bwana mdogo ana roho nzuri, shika. Nikachukua hela nikaenda kwa mama H, nikampa 9, nikabakia na 1.
Kwa Harmonize hujawahi kulamba milioni 10, hata milioni 20, hata 5, 3.
Kulamba milioni, sijawahi kulipwa hela ya show hata moja.
Hata zile show ulizokuwa safiri unaenda kule Mtwara wapi?
Sijawahi kulipwa show hata moja. Siongei kwa ubaya, kwa chuki wala kitu chochote. Nimeongea kutoka moyoni, sina chuki na mtu yoyote.
Ile studio ya Konde Gang hujawahi kurekodi kuingiza ngoma mle?
Ushasikia mmetoa wimbo? Ushasikia?
Hapana.
Sasa pale mimi nishafanya ngoma, lakini yeye anamwambia producer usimpe mtu ngoma hapa bila taarifa yangu. Si producer wake? Sasa wewe ukitusnitch paka sisi kaka zako, nini maana yake? Wewe unamjua Dully?
Nafahamu Dully Sykes. Msanii mkongwe mkubwa Tanzania, na amefanya mambo makubwa sana Tanzania. Ameelimisha sana katika gonjwa la ukimwi, ameelimisha sana katika malezi ya watoto, ameelimisha sana katika nyimbo zake nyingi sana na amefanya mambo makubwa sana. Lakini pia kuna wakati alikuwa karibu na Harmonize.
Nakushukuru, alhamdulillah. Alivyokuwa airport alisemaje kuhusu Harmonize? Kuhusu Dully. Usiona pale wanamnanga Dully. Nyie mlichukulia ni kitu chepesi sana, lakini anatakiwa mheshimu Dully sana. Sio kumuongelea vile pale.
Lakini Tunda Man juzi hapa amesema anampenda sana Harmonize kutokana na muziki aliofanya.
Wewe nisikize nikwambie kitu. Wimbo ndio ushaisha. Aendelee kuongea. Wimbo ndio ushaisha. Aendelee tena basi kuongea.
Kwamba Tunda na
usiongee kwa sababu ya wimbo wako ili watu wafuatilie. Ulikuwa wapi kumuongelea Harmonize? Alikuwaga wapi siku zote? Alikuwa wapi? Sio kwa sababu ya wimbo wako. Unajua kuna maisha. Umeona mimi namzungumza Diamond sasa hivi hapa. Niambie, mimi na wimbo na Diamond.
Una ile milioni 10?
Na wimbo naye?
Hauna wimbo naye, lakini una milioni 10 ile.
Na wimbo naye?
Hapana.
Kabla ya milioni 10 mimi niko na tayari mimi namzungumzia Diamond vizuri. Jifunze. Sio kwa sababu una wimbo unaanza kusema fulani ni mzuri, fulani ni mzuri. Kwenye nini uzuri wake? Ungechukua wimbo wewe uweke kwenye akaunti yako. Kwa nini imeenda kuwekwa kwenye akaunti yake yeye? Kuna madhaifu ambayo wewe unayo, huwezi kuzungumza. Mimi sitaki kuzungumzia kitu ambacho wimbo wenyewe sio mzuri, hauna kitu chochote, ndio ushaisha. Ndio tayari, ndio bye bye.
H Baba, tumefika mwisho wa mahojiano yetu. Neno lako kwa Harmonize na neno lako kwa Diamond kwa muda mchache tu.
Wajifunze kuheshimu watu. Diamond anaheshimu sana kaka zake na ndugu zake. Na ukiwa karibu na Diamond maisha yako yamebadilika. Mimi toka juzi maisha yangu yamebadilika. Ule ubalozi wa Safibet sasa hivi maisha yangu yashabadilika. Kusema tu H Baba akawa balozi wa Safibet. Nilikuwa na mdogo wangu pale, Leandro Lee Motors. Nikamwambia mdogo wangu, kauli ya Diamond ni dhahabu. Yaani Diamond neno lake akitoa moja ta dhahabu ya kwanza, pili ta dhahabu ya pili, dhahabu ya tatu. Lakini kuna mtu neno lake akitoa lina matatizo. Yaani unalalamika tu kila siku tu, unanungunika kila siku, unalalamika tu kila siku. We ni nani? Jifunze ukiwa unalalamika na wewe basi watendee wema watu wako wa karibu. Ndio tatizo kwenye nchi yetu, mtu anataka kuongea kutia huruma kwenu, alafu yeye anaonea watu. Watu wataki kuzungumza tu. Pale kuna watu wanaumia sana dingi. Sitaki tu kuzungumza. Nimesema kwa siku Yaani kuna siku nitakuja nizungumze.
Konde Gang hapo.
Pale watu wanaumia sana. Kwa hiyo mimi nataka tu nitoe pole kwa wale wote ambao mnaumia, mna maumivu, poleni, Mungu atawajalia, atawasimamia inshallah. Najua mwezi kumsema vibaya na wengine mtakuja kunitukana, nitukaneni tu, lakini mimi naongea ukweli kwa sababu najua maisha yenu.
Nikushukuru sana.
Hakuna nisichokijua. Mimi nakushukuru wewe na naishukuru Star TV na nashukuru sana Radio Free kwa sababu hapa ndo nyumbani.
Sahara ndio malezi bora ya kwetu sisi wasanii wa Tanzania.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Huyo ni msanii mkongwe wa Bongo Flava.
Na mpiga picha Shuku ndio mpiga picha wa kwanza kabisa ananipiga mimi. Huyu ndugu aliyeshika kamera. Shuku.
Yes, mpaka hapo tunafika tamati ya mahojiano yetu na H Baba, mpaka wakati mwingine. Hii ni Radio Free Africa Online na Star TV Online.
Onekanaje?